Kutoka huko nyumbani ni gharama. Semeji, nyinyi mnafikiria kutoa wazee huko nyumbani mpaka hapa itakuwa ni gharama gani? Ni shida gani ile inaweza kuwa sisi tukose kuelewana kwa hii maneno ya Rose?
Sasa kama hujaleta wazee, wewe utaambiwa namna gani? Mzee hata akipita hapa saa hii, baba mkubwa hapa saa hii, utamwambia namna gani?
Sasa nyinyi mkinitoa kwa boma, wewe unaona kuna mtu asawahi fanyiwa hivyo vile mnani
Sisi hatukufanyii kitu mbaya, lakini saa hii wewe ndio unaanza kufanya madharau.
Semeji, mimi sijafanya madharau yoyote. Sasa kusema ukweli, hii kitu mmetufanyia, umeona jana gari yangu imeng'olewa taa. Yaani hii ni kama mnaniumiza kijana yangu na mimi kama sijui.
Sasa nani ameng'oa tai? Ndio unasema tai imeng'olewa.
Nilikuwa nimeweka gari hapa na mimi kutoka nimepata hata nimeenda tu
Sasa mkebe tupu. Nasema ndio huyu hata baba sasa anasuku anaanza huyu sasa amekuja.
lakini sasa shida ndio baba aliniambia
Waingukuria ndakwira wite uthie akuru ba kwenu barita into nimbi
Anakuuliza wewe hujaleta wazee, saa hii ndio unazurura
wazee
beya barita into.
hapa.
mwambie wazee ni gharama kutoka huko mpaka hapa. Sasa mimi nitashinda na wazee kwa barabara kuenda kule ni shida. Si tukae kwa boma pale, tukae chini tuongee, tuelewane na hii maneno tumalize tu hivi.
Hata msichana Emeji, hata msichana yetu ako na gharama.
Hata wewe unajua iko shida bana. Eh?
Unasema gharama ya kubeba wazee namna gani bwana?
Semeji, hii vile mnanifanyia si fair. Kunitoa kwa boma hii si fair. Wewe unafikiria unataka mimi niende wapi? Na sasa kama
Wante kumenya biu uthiurungiritie aa.
Hata anasema wewe sasa unazurura nini hapa?
hapana. Hiyo sasa sijasurura, mimi niko hapa, mimi nimefuata familia yangu. Na mimi wacha nikwambie semeji, enough is enough. Sasa kama hii sasa mnashinda mkikimbia huko polisi kuambia oh, mambo kuna mtu hapa anatusumbua. Mimi sijaiba kitu ya mtu, sijaribu kitu ya mtu, lakini nina haki, nina haki eh?
Haki ya nini? Sasa hii kesi yako ndogo ndogo hivi, sisi tunahitaji kesi kubwa.
Sasa mimi hata kama tulikosana na Rose, watu huwa wanakosana.
Hata wewe sasa mmekosana, hutaki kuleta wazee, unasema tu kesi kidogo, sijui gari.
Mimi nimekuja na mzee mkaniambia nirudi na yeye. Mimi unajua gharama kutoka huko Kisii mpaka Nairobi ni pesa.
Haya.
Mimi ndio that is why mimi nimekuja tukae chini tuongee. Wewe unaniambia nitoke kwa boma, hakuna mambo ingine tunaongea, mlimaliza kuongea. Sasa hiyo itakuwa ni faida gani hiyo?
Ukiwa peke yako. Semeju, wazee wako wapi?
Akuru nimbi beya kuuma riria ndakwirire wiye nabo.
Ndio baba anaulizia.
Wasee ni gharama, mwambie wasee ni gharama kutoka huko. So kuja hapa, hii hapa iko gharama mingi.
Ah,
Mimi nimekuja hapa tukae chini tumalize maneno ile inahitajika, tukae tuelewane, tumalize hiyo story. Kwani wazee wanakuja kufanya nini? Wazee hata kama wanakuja, shida iko katikati yangu na Rose. Tukielewana na Rose hapa tunaweza maliza hii maneno ingine ambayo imebaki.
na baba yake, na baba yake.
Tutakaa chini tumalize, sina shida.
Lini ukiwa peke yako?
Shida ni ile ya kwamba wacha Rose akuje aseme, awache kujificha nyuma yenu hivi, anajificha nyuma yenu, anawaambia oh, enda mstaki huyo mtu polisi, enda mfanye hii mambo. Hata sioni kama inaweza kuwa kitu kizuri sana. Hiyo kitu
Wewe uogopangi polisi? Wewe uogopi polisi?
sasa naogopa polisi ya nini? Polisi ni mwanadamu kama mimi, anapitia challenge kama mimi, anapitia shida kama mimi. So polisi akiwa pale, yeye ni polisi. Hata kwa nini
Sasa wewe kama uogopi polisi, enda upeleke.
mambo ya polisi ni watumishi wa wote. Polisi anashughulikia hata kama mtu ni mbaya, hata kama mtu ni mzuri, kila mtu ako na haki yake. That is why unaona pale kwa polisi wameandika watumishi wa wote, wanatumikia kila mtu. Sasa polisi sasa naiogopa kwa nini? Sijaribu kitu ya mtu, sijafanya kitu yoyote.
Peleke kesi ya gari huko.
Mimi yote yale ninafanyiwa ninayavumilia. Gari mimi nimeipeleka kwa garage, hiyo itatengenezwa tu, hata kama iling'olewa taa, mimi ninavumilia. Lakini ile kitu ya muhimu kabisa ile tunafaa kusema, unajua kitu kama gari ni kitu inaweza.
Utarudi kwani Kisii?
Si mimi sirudi, arudi mimi hata sasa sirudi, hata kama mtafanya vile mtafanya, mimi sirudi mpaka mimi nipate haki yangu.
Ambia baba yako kama urudi Kisii utakaa hapo.
Mimi sijafanya makosa yoyote.
Haki yako ni gani?
Mimi nataka kukaa na familia yangu
Lazima utalazimisha mapenzi.
huko, sirudi nyumbani, sirudi. Mimi nimefika hapa, unless kama kuna njia ingine mnaweza nifanya nyinyi nifanyeni.
Sasa kama mimi uamuzi sio wangu, uamuzi ni wa baba, ako hapa.
Mimi siogopi, siogopi. Tuingie ni sawa baba, ni sawa baba, ni sawa.
Mi nakwambia.
Tuingie kwa boma, tukae chini, tuelewane, tumalize hiyo maneno. Kama hakuna kuingia kwa boma, hakuna mambo ingine mimi ninaweza.
Na wazee wako wapi?
Sioni haja ile kulazimisha wazee au kuwasumbua.
Oh,
Lazima beba wazee.
Tuende kuja na wengine, hiyo gharama yote itatoka wapi?
Hiyo gharama lazima ugharamikie.
Hata mimi nimegharamika ya kutosha.
Lazima ugharamikie.
Hiyo haitawezekana.
Haitawezekana, si urudi Kisii kwenu.
Sirudi mimi mpaka tukae chini tuelewane kila kitu.
Kaa hapo basi.
Tukishaelewana basi, hiyo mambo mengine mimi sina shida.
Shemeji, maelewano yanatoka wapi? Mzee ako hapa. Wewe umetoa nini?
Mzee ako hapa, kwa nini sister yake anajificha jificha hivi?
Wewe unataka sisi upeleke wapi?
Ako wapi sasa? Kwani alikuwa wapi? Si alikuwa mimi vile unaniona hivi, sijapungukiwa na sijalemewa.
Uliambiwa upange yako ni midomo. Yeah. Acha.
Kama ni kutoa hiyo yote mimi nitatoa.
Iko
Tukae chini tuelewane, hii vitu zote sasa ndio ikuje niambiwe hii iko hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio itakuwa ni vizuri.
wiki 2 umezurura hapa.
Haina shida, hiyo gharama ni yangu na iniumi, hakuna mahali imeniuma, na niko hapa mpaka mimi nipate haki yangu, mimi nirudi nyumbani.
Hauendi. Sasa utalazimisha kupata haki yako.
Mimi sina shida. Sasa sio hivyo, wacha sister yake atokelezee, tukae, awache kujificha. Hiyo haitakuwa picha mzuri.
Sasa wewe baba ndiye mwamuzi. Nataka kuambia kila kitu.
Haina shida, haina shida, haina shida yoyote.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Nyinyi wacha tuingie kwa boma, tukae chini, tuongee, tuelewane, mambo mengine yote
Mambo ya Rose mimi sitawezana na Rose.
hivyo tu. Hiyo ndio itakuwa kitu.
Hiyo mambo ya Rose baba yake ndiye huyo ndiye mwamuzi na alikwambia
Mimi sina shida yoyote. Wacha tu mimi nifanye nini? Wacha mimi ni turudi ndani, tukae, tuongee, tukielewana, hiyo kila kitu itakuwa sawa. Mimi sina shida yoyote, sina shida yoyote.
pia uende.
Inaenda kukaa peke yangu, sitaenda kujiongelesha, eh?
Utaenda kukaa na watoto. Sasa kama ushughulikii watoto itakuwa
Unajua shida hii ya watoto, jua tufuate channel iko ile sababu hao watoto imesababisha wako na hiyo sababu ndio nataka kurekebisha. Tukisharekebisha hiyo issue ya watoto haitaisikia tena, hakuna maneno.
sasa hiyo mambo hiyo mimi mambo sijuani na hiyo. Hiyo sasa mimi sijui kama shemeji tunaweza elewana kwa sababu hausikii hapa kwa baba. Na tuliongea ulete watu, sasa wewe hakuna watu umeleta tena. Hii hapa utarudi.
Mimi sitarudi hiyo, hata enda mchukue sasa.
Hapo utarudi.
Kama ni hiyo maskari mnachukua Meru yote, wewe chukua tu, mimi sirudi. Tukae chini tuongee. Mimi siruhusi yako hapa, atokeleze,
Utaenda umuite. Unajua pale yako mpigie.
nampigia nampigia simu yangu achukui, na najua yuko.
Piga saa hii tusikie.
Ai, hapana, wewe mwambie atokeleze, tukae chini tuongee maneno yote yetu yote tumalize. Tukishamaliza saiti yangu na yeye tuelewane, hiyo itakuwa ni sawa. Mimi sitakuwa na shida, hiyo itakuwa ni sawa. Uoga yoyote. Ile kitu iko ni ile ya kwamba wacha tumalize hii maneno, tukae chini tumalize ile tofauti iko kwa Rosi, hii ingine yote hiyo mimi nitaifanya. Hiyo ndio kitu iko,
Unajua shemeji, hii hapa ni kupotezea watu muda, nimeona hiyo sasa.
sio kupotezea watu muda.
Sasa wewe unaleta tukesi kidogo kidogo aje?
Hiyo ya hiyo si kesi ndogo. Watu kuachana si kesi ndogo, watu kuachana ni kesi kubwa. Hiyo ambaye inafaa tuitatue sisi sote. Ile shida niko naye tuipepe kama yako. Maybe ingekuwa ni wewe umekosea, hata wewe vile uko hivi usawa kosea mtu na uke
Wacha mambo ya kukosea. Wewe unasema kuleta sasa mambo ya sijui tumeng'oa taa, sijui tumeng'oa nini. Kesi kidogo kidogo kama hiyo.
ni hiyo si kesi kidogo, hiyo ni pesa.
Wacha hiyo sasa. Hiyo tutakubomoa mpaka ushangae. Wacha mambo ya kung'oa mataa, sijui kung'oa, tutang'oa mpaka engine.
Si unipomoe basi, si unipomoe sasa.
Nikubomoa ni saa hii.
Huwezi sema unanipomoa, unanipomoa aje?
Hata mimi wewe sasa huwezi zunguka mpaka saa hii wasichana wetu.
Nina shida gani? Mimi hiyo siogopi, hiyo nimesikia hata siogopi mimi, hiyo siogopi mimi, siendi.
Ati hautaenda. Kama hautaenda sasa unaweza baki hapo wewe.
Mimi naingia kwa boma tukae tuongee.
Wewe endelea kukaa hapo kwa mboma. Si ni kwenda tunaenda. Wewe kama huwezi enda Kisii, endelea kukaa hapo.
Hapana, hapana, hapana semeji.
Endelea kukaa hapo. Kama sio Kisii, wewe usilete wazee tena hapa.